Wanangu watazamaji, ninawasalimu mahali popote mulipo duniani. Habari zenu? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni Nabii Mwonaji, ninakuja asubuhi ya leo kuwaletea somo hili, na mimi ninawakaribisha mahali popote mulipo duniani, mahali popote munanitazama, muendelee kusubscribe katika channel hii ya Nabii Mwonaji, muendelee kucomment katika channel hii ya Nabii Mwonaji, muendelee kunifuatilia na kushare my videos. Ninawashukuru sana wale wote ambao munaendelea kunifuatilia siku kwa siku. Nabii Mwonaji nimerudi na ninaendelea kuleta masomo moja kwa moja. Kwa hivyo ninakuomba mtazamaji wangu usikae mbali na channel hii ya Nabii Mwonaji. Na siku ya leo ninawaomba kwamba muweze kufuatilia hii video mpaka mwisho wake. Siku ya leo ninawaletea somo la udi unaoitwa Sai Flora. Sai Flora ni udi ambao ni wa Kiindia, umetengenezwa katika nchi ya India, na udi huu ndio original. Yaani ukiutazama huu udi unaitwa Sai Flora. Kuna flora zingine nyingi na hii ndio Sai Flora ya original. Hii inatoka katika nchi ya India, na ukitazama hapa kuna maandishi. Haya maandishi yanasema kwamba ni kuomba, ni maombi, unatumika katika maombi. Kwa hivyo usije ukasema kwamba kwa nini tunafundisha kuhusu udi. Udi wenyewe unasema kwamba unatumika katika dua na maombi. Kwa hivyo lengo langu kuwaletea udi huu ni kwamba kama mahali popote unaweza kuishi, unaweza kukutana na udi wa Sai Flora, na wewe mambo yako yamefungika, na wewe njia zako zimefungika, na wewe kazi zako zimefungika, na wewe mambo yako hayaendi, kila kitu kimekwama. Sasa ninataka nikuletee udi wa Sai Flora ukaweze kutumia ili ukaweze kukusaidia. Udi wa Sai Flora unapatikana katika maduka ya tiba asilia, unapatikana katika maduka zingine za Kiarabu. Ukienda mahali pale utaweza kufaidika. Kwa hivyo kama kwanza ukisikia kwa nyumba yako kuna mapepo, kuna majini, kuna masetani yanaishi ndani ya nyumba yako, wewe unachotakikana ni kutafuta udi wa Sai Flora. Ukitafuta udi wa Sai Flora, ndani unakaa namna hii na kuna vichiti ndani yake. Hii kichiti kimoja hii ndio unawakisha katika eneo la nyumba yako, unawakisha halafu kama kuna pepo wachafu ndani ya nyumba yako wataweza kuondoka ndani ya nyumba yako. Pia unaweza kutoa udi huu ukautoatoa, halafu kisa ukaweza kufanya ukachanganya na ile karafuu, zile cloves, tunaita cloves, unanunua pale kwa supermarket, changanya pamoja na udi huu, halafu dekia katika maeneo ya kwako, mahali unaona kuna shida, jaribu kudekia, na baada ya muda mfupi utaona mambo yako yakienda vizuri. Kuna watu wanafanya biashara maeneo mengine, unapata katika biashara zao zimefungika, hakuna wateja. Wewe tafuta karafuu, hizo zinaitwa cloves, halafu changanya na hii kitu, weka kwa maji kwa peseni ama kwa ndoo safi, maji safi, kisa dekia katika duka lako, katika maeneo yako ya biashara. Kama eneo lako huwezi kudekia, weka kwa chupa, nyunyizia katika maeneo yale ambayo unafanyia biashara. Yale maji ni dawa, yatakufanyia uwepesi, yatakufungulia mambo ya kwako, njia zako zitafunguka haraka na mambo yako yataanza kusonga. Kuna watu wengine unapata mwili wake uko na giza, mwili wake uko na vifungo, mwili wake uko na mikosi, mwili wake uko na nuksi. Sasa wewe chukua hii udi peke yake, weka kwa maji, koga koga mwili wako wote kwa siku 3. Baadaye mwili wako utafunguka, mambo yako yataanza kufunguka. Kama walikufunga, kama walikuwekea giza, kama waliharibu nyota yako, njia zako zitaanza kufunguka. Na wewe mpendo mtazamaji, maneno haya ninayoyasema mimi Nabii Mwonaji, ninayasema kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye aliniita na yeye ndiye alinipa hii mwito ya kufanya haya ninayofanya. Ninakuomba wewe mtazamaji wangu katika channel hii uanze kusoma masomo yale nimetoa kule nyuma. Masomo yako mengi ndani ya channel ya Nabii Mwonaji. Endelea kufuatilia, endelea kucomment hapa kwa hii channel ya YouTube, na kuna namba ninatumia hapo chini, hiyo namba ndio inaenda mpaka kwa WhatsApp. Kwa hivyo kama uko na shida yoyote, kama uko na tatizo lolote limekusumbua katika maisha yako na hujawahi pata tiba, umezunguka hapa na pale ukakosa mtu wa kukusaidia, siku ya leo Nabii Mwonaji nimekuja na ninasema kwamba nifuatilie katika WhatsApp yangu, namba yangu ya simu ile ninatumia hapo chini ni jumuisha 254720863293. Yaani Waingereza wanasema +254 720 86 32 93. Hiyo ndio namba ambayo ninatumia katika mambo yote ya mawasiliano. Ukitaka kuwasiliana nami, enda kwa WhatsApp, ndio tunawasiliana. Lakini usikose kushare, usiweze kukosa kucomment katika channel hiyo. Ninakuomba uendelee kufanya hivyo. Kuna watu ambao wanaona kama hii udi ni ya kichawi. Hii udi sio za kichawi. Nimetangulia kusema hii ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya dua, kwa ajili ya maombi. Wale ambao wanaelewa wataelewa, kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kuelewa. Hata kama tukisema hivi leo hawawezi kuelewa, lakini kuna watu ambao najua wataelewa na wataweza kutumia hii kitu na itaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ninawaomba watu wa Mungu mahali popote mulipo, ukiwa Uarabuni, ninawapenda sana wale wanaendelea kunifuatilia kutoka Uarabuni, kutoka nchi za Ulaya, kutoka nchi za Ujerumani, kutoka nchi zetu za Kiafrika. Ninawapenda sana Afrika, ninawapenda sana Kenya, ninawapenda sana Tanzania, nawapenda sana Kongo, Burundi, Rwanda. Kila mahali ninaona wananifuatilia na ninaendelea kuwashukuru sana, na muendelee kufuatilia. Tutaendelea kuelimishana na tutaendelea kupata faida nyingi kama vile Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia. Kwa hivyo basi, wacha nikome hapa na somo lingine linafuatilia. Usitoke kwa channel yangu kwa sababu kuna somo linakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.